Rasmi kwa ajili ya kuzindua parokia kwa nguvu ya mamlaka ya kitume tuliyokabidhiwa, tukizingatia mahitaji halisi ya taifa la Mungu. Baada ya uchunguzi unaohitajika, tunaipa hadhi na kutangaza rasmi parokia teule ya Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria Mwenge Longuo kuwa parokia kuanzia leo. Tarehe ya 21 mwezi Disemba mwaka wa Bwana wa 2022. Kadiri ya mkusanyo wa sheria kanoni, parokia ni jumuiya kamili ya waamini wa Kristo iliyoundwa kwa namna imara katika kanisa la mahalia. Paroko anapewa uchungaji wa parokia kama mchungaji wake chini ya mamlaka ya askofu wa jimbo. Kwa hiyo parokia ina uhalali na hulka yake ya kisheria. Askofu wa jimbo tu ndiye mwenye uwezo wa kuanzisha au kufuta maparokia. Kanuni ya 517 paragrafu ya 1, paragrafu 1 mpaka ile ya 3. Tukizingatia miongozo hiyo ya kisheria, mahitaji ya kichungaji na hali halisi ya kanisa na jamii, tunatamka rasmi kuwa parokia mpya Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria hapa Mwenge Longuo tunayoizindua leo itajumulisha na kufungamanisha jumuiya 46 na mitaa 7 ya parokia Mtakatifu Yosefu Mwenge. Mpangilio huo wa maeneo unafanywa kulingana na hitaji la kisheria kwamba kila parokia iwe na maeneo yake rasmi. Maeneo hayo yatawafungamanisha waamini walioko na kuwafanya kuwa parokia, yaani familia ya watu wa Mungu iliyo safarini. Sheria ya Kanisa mstari namba 518. Tunawaagiza waamini na wachungaji wa parokia hii pia kujisatiti na kuwajibika katika uhai, majukumu na mipango ya vikarieti katika Jimbo Katoliki Moshi, lakini pia Kanisa la Tanzania na Kanisa la Ulimwengu kwa ujumla. Tunawaasa muwe makini katika kuishi imani ya kanisa moja takatifu Katoliki na la mitume. Kila Mkristo, familia, jumuiya muwe chachu ya ushuhuda ya uinjilishaji hai. Aidha, tunawaagiza muwe na umoja, mshikamano na bidii katika kulijenga na kulitegemeza kanisa ambalo ni mwili wa Kristo, nanyi mkiwa viungo vyake. Tukizingatia uzinduzi huu, tunatangaza rasmi kuwa tunaiweka parokia hii chini ya ulinzi, maombezi na usimamizi wa Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria. Mjitahidi basi kujifunza kwake jinsi alivyoishi tunu za kiinjili katika wito wake, na hivi akawa shujaa mahiri wa imani. Tunawatakia kila la heri na baraka za Mungu Mwenyezi. Sasa tukishatangaza parokia mpya hivyo mara moja na paroko anatangazwa, sio lazima awe yule aliyekuwepo, yule ambaye amelea mpaka ikawa parokia, sio lazima. Askofu ana uhuru kabisa Wa kumtangaza paroko mpya sasa muda huu, ili aanze sasa kushika parokia yake. Lakini basi kwa kuzingatia kazi nzuri ambayo tumeiona hapa imefanyika karibu miaka mitatu kwa mahangaiko, kwa sala na juhudi kubwa kabisa, na wale waliokuwa hapa tunarudi hapo hapo, na namteua sasa Padre Richard Temba kuwa paroko wa kwanza wa parokia hii mpya ya Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria hapa Mwenge Longuo. Chukua barua yako. Na kwa vile anaanza kuwa paroko sasa hivi, inafuata ibada ya kumsimika. Mheshimiwa na mpendwa sana Padre Richard Tumaini Temba, kwa heshima kubwa na matumaini makubwa kwako, ninakutaja, ninakuteua na ninakusimika rasmi kuanzia sasa kuwa paroko wa familia ya Mungu iliyopo katika parokia hii mpya ya Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria hapa Mwenge Longuo. Kujitahidi daima kwa uwezo wako wote kuihudumia familia hii ya Mungu uliyokabidhiwa kwa moyo uliojaa wema, huruma, unyenyekevu, busara, sadaka na upendo wa kichungaji. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Ufuate daima mfano bora na safi wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hakuja kutumikia bali ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Ibada hii ya kusimikwa kwa Padre Richard Tumaini Temba kuwa paroko wa parokia hii ya Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria hapa Mwenge Longuo imefanywa leo na askofu wa jimbo tarehe 21 Disemba mwaka wa Bwana wa 2022. Naomba tumpongeze. Kumbe kuanzia sasa huyu ndiye paroko wenu wa parokia hii mpya. Sasa hujapaswa kuwa paroko, yaani tumekupendelea tu, maana kama ni parokia mpya tungemleta na paroko mpya kabisa ambaye yuko hapa. Sasa tuangalie utakavyofanya mambo yawe mazuri zaidi. Kwa vingine utaenda tena parokia teule. Sasa tunamwomba pamoja naye yuko na Padre Matthew Munishi pamoja na Baba Kajetani. Naomba mmoja hapa mbele.
Walezi wenu mashuhuri kabisa, yaani sio parokia kubwa sana, lakini mara moja imepata wahudumu watatu wenye nguvu kabisa na wenye vipaji mbalimbali na hekima na busara mnaiona hapa. Kwa hiyo muwapokee basi hawa walezi wenu wa kiroho, muwapende,